Mambo vipi mkuu?
Bwana safi, niambie.
Shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Bwana naitwa Juma Ali, ila jina langu la kijiwe naitwa Nyau.
Bwana Nyau, Nyauroso au Nyau?
Kama kawaida Nyau, kama kawaida.
Sawa sawa. Bwana Nyau, bwana Diamond Platnumz siku ya jana kwenye show yake pale Mwanza aliperform kibao chake cha Nyegezi ambacho hicho kibao serikali au BASATA imeifungia. Wewe kwa upande wako labda unachukuliaje Diamond kuperform ile nyimbo?
Kiukweli kwa sababu serikali yetu kama imekataa kuimba kitu kama hicho, kwa sababu imeshaona kwamba ili neno Nyegezi linaharibu yani kizazi chetu hiki kipya cha watoto. Kwa hiyo kama umeshaliona hivyo na umeamua ifungie, mimi naona ni vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe nakuaga ndani unakuta nashangaa watoto wanaangania kipande hicho hicho kuimba neno hilo, na mimi nimeona sio zuri na ndio maana imefungiwa. Lakini kama unaona anaimba tena kwa staili nyingine kupitia neno hilo hilo, hapo kiukweli sina lingine la kuongea, kwa sababu lazima kutakuwa na kitu tu ambacho yeye kinamkinga, kwa sababu wasanii wengi wanafungiwa nyimbo na tunaona hawarudii tena, na wengine wanakiri kabisa kweli hawarudii. Lakini sasa unaona neno hilo kama hilo linarudiwa hapo bwana, kiukweli sijajua hiyo ni nyuma ya pazia bwana mzee.
Naona kwa upande wako unalizungumzia kwamba unaacha serikali ifanye sheria yake, ichukue mkondo wake. Wewe unahisi labda hatua gani labda Bwana Nasibu anaweza akachukuliwa kwenye ile swala la kuperform nyimbo yake?
Kama ni hatua ndio hiyo ambayo alifungiwa nyimbo yake, lakini nakumbuka kwenye klipu yake aliomba basi nyimbo hiyo basi ipigwe hata usiku wa manane, lakini bado ikawa na ukakasi kwamba hiyo nyimbo itapigwa ndio na watoto wamelala, wanasema kwamba hata kupigwa usiku, ameomba, lakini haikukubaliwa. Lakini kama anaimba kwenye nyimbo yake anaweza akaimba akagusia tu kipande hicho hicho tu kidogo na watu wakakichukulia, yani wakakiimba, ni bado yuko nje ya mstari, kwa sababu kwa mimi ninavyoona si sahihi. Kwani mbona ana nyimbo nyingi, kwa nini aing'ang'anie hiyo? Kwa hiyo bwana, kiukweli sijasapoti hiyo nyimbo, aachane nayo ili ipandishe hadhi yake, kwa sababu kama unapingana na BASATA au labda na vyombo vya habari ambavyo vimewekwa sheria zake, alafu wewe bado unaendelea kuimba kitu kama hicho, kiko nje ya mstari. Mimi naona angeachia tu hilo swala, hiyo nyimbo angeacha kabisa ili hadhi yake ipande, kwa sababu uking'ang'ania kama hivyo, kuna wasanii wengine wana nyimbo zao zimefungiwa, wao hawaimbi, alafu yeye hata kama anadokeza kidogo, sioni kama ni sawa hapo.
Sawa sawa mkuu, sisi tunashukuru kwa time yako.
Bwana, haina noma, karibu sana, ndio kijiwe changu hichi mzee.
Nashukuru Bwana Nyauroso.
Haina noma bwana, wape hai wazee.
Asante sana, endelea kucheki Kaskazinimix.
Baridi baridi, tupo pamoja mzee.
Poa poa poa.
One love.
Bali mambo yanasemaje ndugu yangu?
Shwari shwari. Kwa majina unafahamika kama nani?
Bana, mimi nafahamika kwa Mahmudu Saidi.
Bwana Mahmud.
Naam.
Ukiwa wewe kama mdau wa Bongo Flava, nyimbo ya Nyegezi imefungiwa na BASATA, lakini Bwana Nasibu Diamond Platnumz anaendelea kuiperform na ameperform siku ya jana katika show yake ya Mwanza pale.
Ndio, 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 ndio.
Wewe kama mdau unahisi anapotosha jamii kwa kiasi gani, au labda kuna jambo gani unaweza ukamshauri Nasibu na BASATA juu ya kuperform ile nyimbo siku ya jana?
Ya kwanza BASATA mimi naona kama vile wanaonea sana wasanii. Wangekuwa kama wanajua jinsi kama nyimbo ilikuwa hairuhusiwi kupigwa, sawa? Sababu nyimbo kwamba nyimbo kama nyimbo kama nyimbo. Si wewe inaanzia BASATA. Sasa kwa nini
Hapana, nyimbo kama nyimbo huwa inaanza tu msanii anaenda kutambulisha, BASATA huwa wanaisikia.
ndio. Wanafanya makosa. Ile nyimbo mimi naona kwamba haina ubaya yote. Kwanza kaisifia jiji kama jiji. Kwanza mimi mwenyewe nyumbani kwetu ni Mwanza. Mwanza mwenyewe leo inaniuma sana nyimbo kufungiwa. Kwa nini uifungie? Na hiyo kwanza Diamond kama Diamond, Tanzania kama Tanzania, anawekea kipaumbele kubwa sana. Sasa kwa nini mfungie nyimbo kama ile? Kama serikali kama BASATA, kwa nini simuite kamuelekeza au kampa maelekezo, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kuliko kuifungia ile ngoma. Unaona bana, mimi sijapenda wala sijafurahia wala sija support kwamba serikali ifungie ile ngoma. Mimi mwenyewe roho yangu inaniuma sana. Yule jamaa mimi namkubali vibaya sana, rafiki yangu. Namkubali mno. Kwanza akatufagilia sana sisi watu wa Mwanza. Mimi kuanzia Mwanza, Shinyanga kote kule kote mimi ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo mwanangu da, yani leo inaniuma sana rafiki yangu ya. Leo inaniuma.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako unahisi kwamba ile nyimbo iachiwe iendelee kupigwa?
Ile ngoma iachiwe tena 100% kwa mia, yani ngoma iachiliwe inaendelee kupiga haswa.
Sawa sawa, haipotoshi maadili yote kwa jamii.
Wala haipotoshi maadili yoyote, napotoshaje, haipotoshi maadili yoyote yani. Unaona rafiki yangu. Waibu wamwachie aendelee bana, mwachie aendelee.
Kwa hiyo BASATA wamwachie tu aendelee kuitumia.
Sawa sawa.
Wamwachie endelee. Unaona bana, wala mimi sijapenda wala sijafurahia.
Sawa sawa.
Kwanza kafagilia sana jiji la Mwanza, na jiji la Mwanza ndo linazidi kupata sifa na kubwa vibaya mno. Kwa mimi mwenyewe mtu nikimwambia bwana kwetu Mwanza Nyegezi, yani nitaona naona kwamba da mwanangu ngoma kwenu pameimbwa mwanangu, naona mimi napata ujiko ile mbaya vibaya sana rafiki yangu. Hivyo tu ndo yani hivyo rafiki yangu yani.
Sawa, kuna nyimbo za wasanii wengine kama wakina Nay, wakina nani huwa zikifungiwa na kodi zinafungiwa ziendelee kuchezwa. Lakini Nyegezi imeonekana Diamond yeye ametumia nguvu zake na power yake ameenda kuiperform pale. Wewe unahisi amechukua jukumu gani juu ya sheria ya Tanzania ambayo imewekwa?
Unajua siku zote hata yeye mwenyewe kuna mwimbo mmoja aliimba kwamba mti mzuri hauishi kupondwa nini mawe. Na kuna mwimbo wake mmoja kwamba mti wenye matunda hauchoki kupigwa mawe. Kwa hiyo jamaa bwana, mimi namuendelea tu kwamba akaze buti na endelee kukaza buti na Mungu atazidi kumfungulia. Kwanza moja anasaidia sana watu. Mimi namkubali sana yule jamaa. Moja anasaidia sana na Mungu ataendelea kumlinda na Mungu atazidi kumzidishia. Unaona bana, yaani Mungu amzidishie zaidi zaidi. Mbona nyimbo nyingi zinapigwa mbovu tu lakini zinaendelea kupeta? Lakini kwa nini tu Nyegezi Nyegezi? Kitu gani? Kwani kuna nini ba? Hiyo ni fitina na vita ambayo anapigwa huyu jamaa. Unaona bana.
Ah, kwa hiyo Diamond anapigwa fitina na serikali.
Anapigwa vita na serikali sana. Unaona?
Sawa sawa. Bwana Mahmud, sina shukuru sana kwa time yako.
Hamna neno bana, nashukuru tuko pamoja sana.
Sawa, asante.
Jamaa nampa big up sana, namkubali sana bana.
Anyway, endelea kucheck Kaskazinimix.
Namkubali sana. Hamna neno, nashukuru sana. Tuko pamoja.
Poa poa.
Haina noma baba.
Mambo vipi mkuu?
Eh bana, poa vipi?
Shwari shwari.
Uko poa?
Niko poa. Kwa majina unatambulika kama nani?
Chakato. Naitwa Likizo Foshizo Manizo.
Ah, Likizo Foshizo Manizo.
Yeah.
Eh bwana, una maekei kama mimi mzee baba.
Umeona eh? Kama kawaida.
Sawa sawa. Bwana Alikei Foshizo Manizo, na swali kidogo juu yako kuhusiana na Diamond Platnumz siku ya jana.
Yeah. Yeah.
Aliperform nyimbo ya Nyegezi Mwanza kwenye show yake na ile nyimbo ikiwa imefungiwa. Wewe kama mdau wa tasnia ya music ya industry hapa Bongo, unalichukuliaje?
Kwa hiyo binafsi naona nyimbo haina kosa lolote. Labda tu niwaambie BASATA, natakia msanii kama Platinum Diamond. Sawa, huu ni msanii wa kimataifa. Unaona? Amefanya msanii wa Bongo uwe juu sana. Sasa kiangalia kwa nyimbo kama Nyegezi, mimi sioni kama katokana tu lolote lile. Umeona? Sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wanaimba nyimbo lakini mwisho siku BASATA wanaacha tu. Umeona? Hawafungii, lakini kwa sababu tukiimba Diamond Platnumz ndio na wanataka wamfungie yani. Mimi nasema tu ni kwamba waache jamaa afanye kazi. Umeona? Jamaa anafanya kazi, afanye kosa lolote yani. Kwa sababu ukisema aanze kuchunguza masuala ya nyimbo, kuna wasanii kibao wanaimba nyimbo za kipumbavu, lakini mwisho siku BASATA anakaa kimya. Ila kwa sababu kaimba Diamond Platnumz wanataka wafungie. Umeona?
Sawa sawa, mimi nataka nizungumzie neno nyege, achana Nyegezi, neno nyege. Wewe kwa kulifahamu unalifahamu kama neno gani nyege?
Nyege, ukisema tuzungumze masuala ya nyege, twende kwenye kamusi ya Kiswahili. Kwamba nyege itakuwa inamaanisha kitu gani? Lakini tukija tu kikawaida hivi, tunaweza tukasema ni kama tusi, lakini kwenye kamusi ya Kiswahili sidhani kama itakuwa na maana neno tusi. Umeona? Kwa hiyo
Nyege ni hamu. Wewe unachukuliaje neno mtu akikwambia hamu na nyege?
mimi nachukulia okay, mimi nyege nachukulia ni kama usemi tu wa kawaida, usemi tu wa kawaida.
Usemi wa kawaida.
Yaani sichukulii kama ni tusi kwangu mimi. Kwa sababu tukisema tuchukue ni tusi, nitakuja kwenye kamusi ya Kiswahili. Kwamba lete kitabu cha kamusi ya Kiswahili afu tuangalie kwamba neno nyege itakuwa inamaanisha kitu gani. Lakini mwisho wa siku kwangu mimi nyege naona sio tusi lolote ile.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa upande wako wewe unamwambia kwamba Diamond yuko correct kuimba nyege.
Yaani aimbe tu, yaani nyimbo ni matusi. Kama ingekuwa natuzungumza neno tofauti na labda nyege, aingia kindani zaidi tungesema labda ni tusi, lakini kwa nini kama nyege haina issue yote. Umeona?
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Okay, na shida bro. Au sio?
Asante sana.
Poa poa. Poa fresh.